Siku ya Jumatatu wakati narudi kutoka Njombe, nilipewa taarifa usiku kama saa 1 ya kusema mjombako Anita amepotea. Na katika watu walioenda nao uwanja wa mpira wa Uhuru, wenzie wote wamekuja wameonekana, kasoro yeye hajaonekana. Kwa hiyo nilipofika nyumbani ile usiku, nilipoamka asubuhi ya Jumanne niliondoka kwenda Temeke kumuulizia. Kufika kule Temeke hospitali wakaniambia huyo mtu hajampokea. Kwa hiyo ikabidi tuungane na familia ya Mtuwa kumtafuta Anita. Siku ya Jumanne ndio tukaja tukampata kwenye hospitali ya Muhimbili. Lakini tulimpata akiwa maiti. Ndio tukaendelea na process nyingine za kushughulikia mwili wa marehemu. Wengi. Kwa hiyo ni jambo la kumwachia Mwenyezi Mungu tu jinsi ilivyokuwa, na mpaka sasa hivi tuko hapa tunaendelea na utaratibu wa mazishi.
Inasemekana kwamba kuna mwanajeshi ambaye alikuwa akisaidia kwa hali na mali kwa ajili ya kuokoa maisha ya Anita. Labda ameshawahi kuwasiliana naye akawaeleza nini kilikuwepo au ilikuwaje?
Kwa kweli hilo sijapata.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Na Anita alikuwa ni mtoto wa ngapi kwenye familia?
Anita ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwenye familia yake.
Kati ya watoto wangapi?
Katika watoto 5.
Kwa hiyo baba na mamake wote wako Iringa.
Baba na mamake wote wako hai na bado wanaishi kwenye kijiji kimoja kinaitwa Igwachanya, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe.
Pole sana.
Asante, nashukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.